Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Habari za kazi?
Alhamdulillah, hali gani? Na kwa mara ya kwanza sasa tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe tangu uchaguliwe nafasi ya kuweza kuwa makamu mwenyekiti. Neno lako lingine au neno lako lolote zuri ambalo watazamaji ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV unaweza kuzungumza baada ya kuchaguliwa nafasi hii.
Kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniwezesha mimi Maftaha Nachuma kuweza pamoja na vigingi vingi ambavyo vilikuwepo katika uchaguzi ambao umeniweka mimi kuwa makamu mwenyekiti bara, nikaweza kuvivuka vyote na hatimaye nikaweza kuibuka kuwa mshindi. Na haikuwa kazi rahisi kwa sababu tulikuwa wagombea wanane. Takriban kila kanda kulikuwa na mgombea ambaye amesimamishwa kwa ajili ya kushindana na Maftaha Nachuma. Lakini mwisho wa siku nimeweza kupambana kwa sababu wanachama wananifahamu, wanamfahamu Maftaha ni nani, kazi anazofanya kupitia chama hiki cha wananchi CUF wanazifahamu. Lakini pia uwezo wa Maftaha pia wanaofahamu, lakini pia msimamo wa Maftaha pia wanaofahamu, yani ile istikama ile ya chama wanaifahamu.
Unafahamu.
Kama unavyojua kwamba kuna upepo mkubwa umeweza kupita miaka hii, lakini Maftaha hajawahi kuyumba. Kwa hiyo wanachama ile imeweza kuwa ni fundisho, imeweza kuwa ni somo kwao, wakaweza kumchagua Maftaha kwa kura nyingi kabisa kuwashinda wagombea wengine wanane ambao tulisimama kwenye kinyang'anyiro cha umakamu mwenyekiti pale Lekam Hotel Dar es Salaam.
Okay. Umezungumzia kwamba nafasi baada katika vitu ambavyo umezungumzia kwamba kuna vigingi vingi ambavyo pia umefanikiwa pia kukutana navyo. Ni vigingi gani hasa ambavyo wewe umekutana navyo mpaka kuweza kupata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF?
Swali zuri. Nimesema kwamba unavyoingia kwenye uchaguzi kama nilivyoeleza kwamba sisi wanaopiga kura ni wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Na wajumbe wa mkutano mkuu taifa kila wilaya wanatoka wajumbe wanne wanne. Na kwa mara ya kwanza tumefanya mkutano ambao umeshirikisha wajumbe wengi kuliko mikutano mikuu yote iliyopita tangia tumeweza kuunda chama cha wananchi CUF mwaka 92. Yaani kwa mara ya kwanza, kwa sababu wilaya zilizoshiriki takriban wilaya 124 ambazo zimeweza kushiriki uchaguzi huu kwa mara ya kwanza, kwa sababu miaka yote hiyo tulikuwa tunafanya chaguzi mkutano mkuu wa taifa hauzidi wilaya 70 80. Hakuna mwaka ambao wilaya zimezidi 70 80. Lakini mwaka huu kwa mara ya kwanza tumefikisha wilaya 124. Kwa hiyo uchaguzi unaweza ukaona namna gani watu walivyokuwa ni wengi, lakini sio tu kuwa wengi, namna gani sasa ushindani ule unakuwa mkubwa. Na ndio maana kila kanda iliweza kutoa mgombea ambaye alikuja kusimama, na sisi tuna kanda saba huko Tanzania bara, tuna kanda saba, lakini wagombea walikuwa wanane. Kwa hiyo takriban kanda zote zilisimama wagombea wa nafasi ya makamu mwenyekiti na mmoja akazidi. Lakini mimi kwa sababu wanachama wananifahamu, wanamfahamu Maftaha vizuri kwamba Maftaha ni nani. Maftaha ni mchapakazi ndani ya chama hiki. Maftaha anakitetea chama, nimeweza kukitetea chama katika mazingira magumu kabisa, wanachama wakaweza kunichagua. Kwa hiyo vigingi ninavyovisema kwamba nimeruka ni vigingi ambavyo vya kiuchaguzi, na kama mnavyojua kwenye uchaguzi lazima kuwe na makundi mbalimbali. Kuwa na wagombea wanane ni kitu ambacho ni kikubwa kwa kweli, kwa maana kwamba kila kanda ilikuwa ina mnadi mgombea wake ili aweze kushinda, lakini wanachama wakasema hapana, kwamba sisi tunahitaji mtu ambaye anaweza kumsaidia mwenyekiti Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, ambaye anaweza kukifikisha chama pale ambapo tunapataka. Sasa hivi akishirikiana na mwenyekiti upande wa bara ni Maftaha Nachuma, kwa sababu ni mtu ambaye kakomaa, ni mtu ambaye haogopi, ni mtu ambaye anafuata ushauri waliokuwa wengi, ni mtu ambaye pia anasikiliza, lakini mtu ambaye yeye mwenyewe kama yeye pia anaweza kujisimamia.
Okay, mgogoro wa chama cha wananchi CUF umekwisha rasmi sasa hivi. Mmefanya uchaguzi wa ndani ya chama na umepewa dhamana kubwa ya kuwa makamu mwenyekiti. Tunatambua kwamba CUF upande wa Zanzibar sasa hivi tunaona kashikashi zinaendelea, watu wanahama, Maalim wamehama kuelekea chama cha ACT Wazalendo, lakini wafuasi sasa wanahama pia tena. Tumeona pia baadhi ya matawi yanabadilishwa kuelekea kutoka chama cha wananchi CUF sasa anaelekea kwenye chama cha ACT Wazalendo. Nataka nifahamu kwa upande wako dhamana kubwa ambayo umeipata sasa hivi, Una jitihada gani? Kuna jitihada gani ambazo unaweza wewe kuzifanya kama makamu mwenyekiti, kwa sababu tunatambua baada ya profesa unafata pia wewe. Jitihada gani ambazo utazifanya kuirudisha Zanzibar ile ya zamani ambayo Watanzania wamezoea kuiona?
Jitihada ninazozifanya mimi kama makamu mwenyekiti ni jitihada ambazo tunafanya kupitia vikao vikuu vyote vya chama. Na kama unavyojua kwamba CUF tumebadilisha katiba, hivi sasa tuna kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi inaundwa na mwenyekiti, makamu mwenyekiti wawili, katibu mkuu na manaibu wa katibu wakuu wawili. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunakaa tunaweka dira ya chama. Jitihada hizo zote maana yake ni kwamba tukishaweka mikakati yetu sisi kazi yetu ni kuishusha chini kwa wanachama wengine. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tumeamua kuyafanya kwenye vikao vyetu tulivyofanya vya hivi karibuni. Lakini nikueleze tu kwamba wanachama wanahama. Kuhama mwanachama kwanza sio jambo la dhambi. Ni swala kawaida kabisa kwamba mwanachama anaweza kahama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, na wala hawajaanza wanachama kuhama CUF. Unakumbuka NCCR wakati ule wa Mrema kama unakumbuka, na yeye alihama huko, lakini pia Lowassa alihama CCM mwaka 2015 alihama na wanachama wengi sana. Zitto alihama chama cha Chadema akaanzisha ACT, alihama na wanachama wengi sana na watu wengine wengi sana katika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo kuhama jambo la kawaida sana, na wala kuhama hakusababishi chama kuweza kuyumba au kuweza kufeli, kwa sababu siku zote hakuna inachokikosti CUF, kwa sababu wao wanahama, sisi tunaingiza wanachama wengine wapya.
Lakini hamuoni kwamba inawakosti?
Na kama unavyokumbuka, nilishawahi miezi mitatu iliyopita niliweza kufanya mkutano mmoja mkubwa sana. Niliweza kuingiza wanachama zaidi ya 100 kwenye mkutano mmoja. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunapita Tanzania mzima kuwaeleza Watanzania kwamba chama mbadala ni chama cha wananchi CUF na sio chama kingine. Ndio maana nimeeleza kwamba mkakati wetu wa kwanza tumeweka mezani mkakati wetu ambao tunamalizia muda sio mrefu tutautangaza rasmi. Tunakuja kwa Watanzania kueleza Watanzania na sera mbadala, sera ya furaha na haki sawa kwa Watanzania wote, kwa sababu Tanzania ni nchi ya 4 kutoka chini katika nchi 135 ambazo Watanzania wake, wananchi wake hawana furaha duniani. Kwa hiyo sisi tunakuja na sera ya haki sawa kwa wote, furaha na haki sawa kwa Watanzania wote. Tunataka Watanzania wawe na furaha. Watanzania wamekuwa ni watu wa kununa tu. Maisha yamekuwa ni magumu, watu wanakula mlo mmoja, wengine wanaleta rakaa moja kwa siku na nini. Lakini huduma zimekuwa ni mbaya sana. Huduma za korosho huko kusini kule kwetu kuna wananchi wengi wamelipwa, wengine wengi hawajalipwa, wanaolipwa wanalipwa kidogo wakati mwingine. Kwa hiyo kuna mambo ambayo mengi mengi ambayo yanaendelea, lakini huko kwa wafugaji huko nako watu wanapigana, wafugaji na wakulima, maeneo wanagombania na wakati tuna maeneo mengi Tanzania ambayo hayajatumika. Katika nchi ambazo Afrika zina rasilimali, zina ardhi ambayo ina rutuba, ardhi ambayo haijatumika kwa kiasi kikubwa, hiyo nchi iko Tanzania. Yaani hiyo ardhi iko Tanzania. Kwa hiyo tunakuja na sera mbadala kuwaeleza Watanzania wetu kwenye kilimo tunaenda kufanya nini, tunaweza kuboresha kilimo. Na manifesto ya Chama cha Wananchi CUF tangia tumeanza mwaka 95 tumeweka kitu kinaitwa incubators. Incubators tutakuwa na vikundi vidogo vidogo kuanzia vikundi vya wakulima, vikundi vya mama ntilie, vikundi vya wajasiriamali wadogo wadogo, tunawasaidiaje hao, vikundi vya wachimbaji madini wadogo wadogo, vikundi vya wanafunzi, kwamba wanafunzi nao ili waweze kusoma vizuri tunatakiwa tuwe na program ya program maalum ambayo tuweze kuboresha elimu, kwa sababu elimu yetu hii haimfanyi mtu aweze kujiajiri kwa kiasi kikubwa. Yaani ukiona mtu amejipambanua akatoka kwenye elimu yake ya chuo kikuu akajipambanua akawa amejiajiri, ni kwa sababu tu yeye mwenyewe kajiongeza. Lakini mfumo wenyewe wa elimu tuliokuwa nao ni mfumo ambao haumfanyi Mtanzania aweze kujiajiri. Kwa hiyo tunataka kuja na program kama Chama cha Wananchi CUF, tutawaeleza Watanzania kwamba sisi tukichukua nchi, lengo letu litakuwa ni kufanya elimu ya Tanzania iweze kuwa ni elimu ambayo mtu anaweza kutengeneza gari akimaliza. Yani leo engineer unasoma uinjinia wako mpaka degree 2 3, lakini Kutengeneza hata pikipiki. Ni kwa sababu tu ya mfumo wa elimu tuliokuwa nao. Sasa sisi kama CUF tunakuja na mpango sasa, tutawaeleza wa Tanzania nchi mzima kwamba chama mbadala ni hiki na sera zetu sisi ni hivi. Ni lazima mtu akimaliza kama anasomea engineering, anasomea mechanics na nini, akimaliza chuo kikuu Dar es Salaam basi awe na uwezo wa kutengeneza hata pikipiki, yani angalau. Kwa hiyo tunakuja hivyo, lakini pia tunataka watu wapate maji safi na salama Tanzania. Maeneo mengi ya Tanzania hayana maji safi na salama, wakati Tanzania ni nchi ya tano Afrika kwa kuwa na maji mengi, hazina kubwa ya maji ambayo ni maji baridi kabisa. Hata hapa tulivyokaa hapa chini, ukidrill hapa chini unaweza ukapata maji safi na salama kwa kuongeza treatment kidogo tu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina ukame wakati chini tuna maji ya kutosha. Kwa hiyo CUF tunakuja kuwaeleza Watanzania kwamba tunahitaji wakituchagua sisi tutaweka utaratibu imara, tutakusanya kodi zetu vizuri, kwa sababu lazima nchi iweze kuendelea, ni lazima iweze kukusanya kodi. Kwa hiyo tunaweka kwenye manifesto, lakini ni kodi ya aina gani? Sio kodi ya kuwabana hawa wananchi. Na tunataka tuweke mfumo ambao kwamba hata yani yule mlipa kodi awe willing kulipa kodi kutokana na huduma ambazo anaweza kuzipata, huduma za afya, huduma za elimu, kwa sababu leo hii mtu anakimbia kodi. Wakati fulani hivi nilienda Uholanzi. Tukiwa pale Uholanzi, unaingia kwenye train Uholanzi pale, unachukua unapewa kadi. Yaani ile kadi ukiingiza maana yake pesa inakatwa kwa ajili ya nauli. Kwa hiyo watu wanakaa wenyewe tu, hawana usimamizi, hawana nini, anachukua kadi yake anaenda, ana flash na nini, anaingia kwenye train. Mimi nikamuuliza mtu mmoja, mbona sioni msimamizi, simuoni konda, sioni nini, na wewe unaenda kulipa fedha? Akasema hii fedha tunayolipa maana yake ndio inayokuja kutoa huduma. Hii kodi tunayotoa hapa maana yake nikilipa inaenda kununua dawa hospitali, tunasoma sisi bure kuanzia sijui sekondari mpaka chuo kikuu, serikali inahudumia barabara, inajenga barabara. Kwa hiyo huduma zote tunazipata kwa sababu ya hii kodi. Kwa hiyo tunataka Tanzania, sisi CUF tunataka Tanzania ifikie wakati kwamba Mtanzania asilazimishwe kulipa kodi. Yaani mtu aone kwamba kulipa kodi ni jukumu lake la msingi, ni wajibu wake kwenda kulipa kodi. Kwa hiyo hiyo ndio CUF ambayo mimi kama Mafuta na Chuma na wenzangu tukiongozwa na mwenyekiti wetu Fulbright Visiting Professor Ibrahim Haruna Lipumba tunaenda kuitengeneza.